Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, mimi naitwa Yohani Paulo Imani, ni mwana mapinduzi mkereketwa wa lugha ya Kiswahili, pia mzalendo wa muungano wa Afrika, na leo nimekuja na video mfupi tu nimekuletea video mfupi tu ya kukueleza sababu saba zilizosababisha sisi vijana, yani kizazi cha leo, tuchukue lugha ya Kiswahili kama lugha ya ofisiel au lugha ya kiofisiel ya muungano wa Afrika. Unajua kwamba tumekuwa tukipigania kuunganisha Afrika, kuinyofoa mipaka unayoiona hapo barani Afrika, kubadilisha mfumo wa uchumi ndani kwa ndani ya Afrika, lakini imekuwa ikishindikana muda mrefu. Lakini kwa sasa nina imani ya kwamba kizazi ambacho tunacho siku za leo tutakuja kufikisha hilo lengo ambalo limekuwa matata sana tangu vizazi kama, nafikiri kwamba tangu miaka ya 163 nafikiri ndio walianza kulizungumzia kwamba Afrika iungane, lakini imekuwa ikishindikana. Sasa leo nimekuletea sababu saba zinazoonyesha ni sababu gani, yani kwa nini tukachagua lugha ya Kiswahili iwe lugha ya ofisiel au iwe lugha ya taifa ya muungano wa Afrika wote kwa jumla. Sababu ya kwanza sasa, Kiswahili sio lugha ya kabila. Yani nafikiri kwamba hilo linaeleweka. Lugha nyingi tunazo Afrika ni lugha za kabila, kwa mfano kama Zulu Afrika Kusini, Kikongo Kongo, Bambara kule Mali, Oromo kule Ethiopia, Kikuyu pale Kenya, Kinyakyusa pale Tanzania, Luganda pale Uganda, Twi pale Ghana, Yoruba, Igbo, Hausa kule Nigeria na lugha nyingine mbalimbali, bila ya kusahau Nubia pale Egypt na Sudani. Hizo zote ni lugha za kabila. Sasa lugha ya Kiswahili siyo lugha ya kabila, na unajua kwamba kabila haswa haswa Afrika zimekuwa zikiwa na vita ndani kwa ndani. Kwa hiyo ukileta lugha ya kabila ili uifanye kama lugha ya taifa ya muungano wa Afrika itakuja kuleta matatizo huko mbeleni. Kwa hiyo Kiswahili siyo lugha ya kabila. Sababu ya pili sasa, Kiswahili sio lugha ya kikoloni. Yaani Kiswahili ni lugha imetengenezwa, imeundiwa kule kwetu Afrika. Kwa hiyo Kiswahili sio lugha ya kibeberu au sio lugha kutoka nje kama Kifaransa, Kiingereza, Kiarabu, Kiitaliana, Kispanish na Kiportuguese na lugha nyingine mbalimbali. Kwa hiyo lugha, bila ya kusahau Kichina by the way, lakini Kiswahili ni lugha ya kwetu ya Afrika, sio lugha ya kibeberu, sio lugha ya kikoloni. Sababu ya tatu, Kiswahili ni lugha nyepesi kujifunza. Yaani kama unataka kujifunza lugha ya Kiswahili, hasa hasa ukiwa unaongea hizo lugha nyingine nilizozitaja za Kiafrika au lugha za kabila humo ndani, ukiwa unaongea hata moja kati ya hizo lugha, itakuchukua kama miezi 2 au 3 kujifunza lugha ya Kiswahili. Utakuwa unaongea Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha rahisi sana ya kujifunza. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha nyepesi, lugha rahisi kujifunza kwa kila mtu. Hiyo ilikuwa ni sababu ya tatu. Sababu ya nne sasa, Kiswahili kinatumiwa au kinaongewa na watu wengi tayari barani Afrika. Yaani barani Afrika Kiswahili ni lugha ya kwanza inayotumiwa na watu wengi sana. Hakuna lugha inayoifuata au inayokaribia kuifuata hata, kwa sababu Kiswahili kinakuwa kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha inayoongewa au inayotumiwa na watu wengi barani Afrika kwenye maeneo mbalimbali. Kama unavyojua Tanzania pale wanachukua mia mia, Kenya nafikiri kwamba itakuwa kama 95 au 93 asilimia. Unakuja huko Kongo sasa unakuta tu yani wanagonga Kiswahili hadi sasa Afrika Kusini sasa hivi kimeanza kufika fika huko, bila ya kusahau pale Uganda, Burundi pale, Rwanda pale, Madagascar pale, Mauritius pale, Malawi pale, Kiswahili kinaongelewa kila mahali, kila kona. Na usisahau wa Marekani weusi sasa, hiyo ndio lugha ya kwao kabisa. Usisahau hiyo ndio lugha ya kwao. Kwa hiyo Kiswahili kinaongelewa na watu wengi duniani tayari. Sio kwamba ni lugha ya kwanza inayoongelewa duniani, lakini ni lugha ya kwanza inayoongelewa Afrika.
Kwa hiyo Kiswahili kinatumiwa au kinaongelewa na watu wengi barani Afrika. Sababu ya tano ni ya kwamba Kiswahili sio lugha ya taifa moja. Hey, nataka kunielewa vizuri. Najua unawezekana kama uko Kenya unaweza kusema Kiswahili ni lugha ya taifa letu. Ni kweli ni lugha ya taifa yenu, lakini pia ni lugha ya taifa ya Uganda bwana, lakini pia ni lugha ya taifa ya Kongo, lakini pia ni lugha ya taifa ya Tanzania na mahali pengine mahali mbalimbali. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha ya mataifa. Kwa lugha nyingine kwamba Kiswahili ni lugha ya kimataifa, sio lugha ya taifa moja. Huwezi ukadai kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa ya kwako, japokuwa unaitumia kama lugha ya taifa ya kwako. Tayari Kiswahili kinatumiwa na nchi nyingine mbalimbali kama lugha ya taifa. Kwa hiyo Kiswahili sio lugha ya mtu mmoja, sio lugha ya nchi moja, ni lugha ya mataifa mengi. Sababu ya sita, Kiswahili sio lugha ya dini. He, na hili nataka kulisikie tena. Unajua Kilatini kilikuwa ni lugha ya Katolika, eh? Kiarabu kawaida ni lugha ya nani ya Waislamu, eh? Na Kihindi ni lugha ya Wahindu kawaida, lakini Kiswahili hakipo kama hivyo. Sio lugha ya Waislamu, sio lugha ya Wakristo, sio lugha ya sijui ya nini, hapana kabisa. Kiswahili ni lugha ya watu wote, dini zote zinaweza kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili sio lugha ya dini. Hiyo ilikuwa ni sababu ya sita. Sababu ya saba na ndiyo ya mwisho sasa, Kiswahili ni lugha ya biashara. Hii nataka iwafikie wale wote wanaotumia lugha ya Kiswahili kwa matumizi mabaya. Kiswahili kama unakiongea, kiongee kwa kufikiria, kwa sababu Kiswahili tangu kilipotengenezwa, tangu kuundwa kwa lugha ya Kiswahili, ukitafuta vizuri utakuta kwamba Kiswahili ni lugha ya biashara. Kwa hiyo unapotumia lugha ya Kiswahili, yani unapokaa unaongea Kiswahili lakini haukitumie, unakaa na bidhaa ndani nyumbani kwako miaka nenda miaka rudi, haujaitumia, hujaiuza. Kwa hiyo ningependa uone aibu kama unaongea lugha ya Kiswahili lakini miaka yote umekuwa haujapeleka hiyo bidhaa sokoni. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili ni lugha ya kibiashara, itakuja kulainisha kabisa matumizi ya kununua na kuuza ndani kwa ndani Afrika, kitu ambacho kimekuwa kikitusumbua sisi wa Afrika. Hatununui wala hatuuzi ndani kwa ndani. Yaani utakuta tunatumia vitu, bidhaa nyingi tunazotumia zimetoka huko Ulaya, Uchina, sijui wapi na wapi, wakati kuna bidhaa nyingine hata tunazo ndani kwa ndani Afrika. Kwa mfano kama Tanzania, mchele wa Tanzania, sijui kwa nini Nigeria wanakula mchele kutoka China, mchele ambao yani ni kama vile plastic, wakati Tanzania kuna mchele mzuri, yani mzuri, una harufu nzuri, lakini unakuta mchele huo haupo Nigeria, haupo wala haupo hadi hata Uganda, wakati ni nchi jirani. Kwa hiyo inabidi kwa njia ya kutumia lugha ya Kiswahili tutakuja kurahisisha kuuza na kununua kati yetu. Nafikiri kwamba inatosha. Hizo zilikuwa ni sababu saba zilizosababisha kizazi cha leo tunayo imani kwamba Kiswahili kinakuja kuongoza Afrika. Kizazi cha leo tunaamini kwamba Afrika inakuja kuungana haraka haraka iwezekanavyo. Sababu saba zimesababisha tuchague lugha ya Kiswahili kama lugha ya official ya Muungano wa Afrika. Afrika ni lazima tuungane haraka haraka iwezekanavyo. Asante. Kama ndiyo mara ya kwanza kunisikia, kwa majina naitwa Yohani Paulo Imani kwa Kiswahili. Mimi ni mmoja kati ya waanzilishi wa shirika moja wa biashara barani Afrika, pia mwana mapinduzi, mwanaharakati wa Muungano wa Afrika, mkereketwa wa lugha ya Kiswahili. Nilikuwa naongea kutoka hapa Marekani, Washington DC. Asante, tutaonana kwa video inayofuata. Asante, kwa heri.